Tukukutana hivi, wai tuwachane hivi, matus na bado nko chini, wish basi ungekuwa mimi, nizike bado mapema, unesingekuwa vyema, we ubaki salama. Mwenzangu bingwa kukesha, kunipa pressure.
Dia. Aise, unaweza kuniambia hizi kondomu unazipeleka wapi?
Yaani kondomu kivipi?
Nimesaki pochi yako nimekuta kuna kondomu.
What? Yaani unasaki pochi yangu kivipi? Yaani sijakuelewa. Yaani unapata nguvu wapi? Yaani wewe unanisearch mimi? Eh? Ah, wewe mwanaume unataka kunipanda.
Lakini haki yangu.
Nakuuliza sasa, unataka kunipanda kichwani?
Sio hivyo, yaani nafanya hivyo kwa sababu nakupenda.
Yaani unasaki pochi, unasaki. Nishaye kusaki hata siku moja wewe? Eh? Aya, unasaki upate nini?
Sio hivyo. Sio hivyo, lakini mimi nimefanya hivyo kwa sababu nakupenda.
Upate nini?
Ndio maana unaweza ukaniambia hizi unazi.
Kunipenda, kwa unanipenda mimi au unapenda hii pochi? Eh?
Sio hivyo dia.
Hivi unajua unataka kunizoea wewe? Eh? Unanizoea sana? Nakuuliza, unanizoea?
Basi samahani, sorry.
Hivi wewe umechoka kukaa humu ndani?
Sio hivyo.
Nauliza, umechoka kukaa humu ndani?
Nisamehe.
Na ukija ukirudia utapaona pachungu ndani.
Vipi aise?
Ah, fresh blaza.
Kama kawa.
Good uonekani sasa hivi.
Ah, nipo.
Au ndo shemeji kakuteka nini mazee Mbosso umepotea?
Ah, mali basema watu watuonani.
Kumbe ndo umepotelea ndani.
Nipo ndani.
Eh?
Yaani bila kuja kunitembelea hivi kuonana naye inakuwa mtihani.
Wasema sema shemeji ana balaa.
Unajua?
Ana balaa kinoma.
Kwa
Sina kuona sasa hivi mwana ile unaenda unafyatuka tu bwana.
au sio?
Una shida.
Ah, kawaida.
Wewe maisha umeyawini mwanangu.
Hamna. Oya, mambo. Unaitwa nani? Unaitwa Rafa. Unaona uko busy na simu sana.
Yeah.
Esa watoto wa kizazi hiki wako poa.
Eh, si unajua?
Unaona? Wanasema safi.
Mm.
Ah, sasa mwanangu, unajua kuna vitu vimetokea hapa juzi. Kwa sio poa.
Vitu gani tena?
Ah, unajua mwanangu, mimi nimekaa tu ndani humu kipweke.
Mm.
Sasa ngoja niingie mtaani ni tafute tafute kazi hata nijue cha kufanya. Sasa ile narudi, nafika namuita waifu. Akachelewa kuja. Nikasaki pochi yake. Mwanangu nikakuta kondom.
Lini?
True.
Hii inawezekanaje sasa blaza?
Hapo sasa ndo mimi nikashangaa. Yaani nimekuta kondom kwenye pochi lake kondom. Sasa nikajiuliza yani zinafuata nini kwenye lile begi? Anazipeleka wapi na ana matumizi nazo gani? Sikuelewa mwanangu, ni mpaka sasa hivi mimi sielewi.
So ko mpaka sasa hivi yani wewe ulichukua maamuzi gani?
Baada ya kuziona nikasema ngoja nimuite nimuulize. Nikamuita. Kumuita namuuliza aisee, niliamshiwa popo. Walikuwa sio poa mwanangu, yani amenifokea kinoma yani. Yaani mimi nimemuendea kwa nili, nimeenda kwa gesi kujifanya na ile we kama mimi ndio baba mwenye nyumba humu. Nikamuendea kwa gesi, hizi kondom vipi umetoa wapi? Oh, akasema usinifuatilie sijui na nini. Oh, alikuwa noma mwanangu, ametishana kunifukuza humu. Kama nikiendelea kumfuatilia fuatilia, mimi naondoka humu. Sasa ikaona isiwe kesi, mimi nikamwomba msamaha mali tu mambo mengine yaendelee, nisijifanye mbabe mbabe kwa sababu unajua mwenyewe hapa town sina pa kukaa. Kwa hiyo ikawa ndio hivyo, mimi nikamwacha tu.
Mbona kinyonge sana ndugu yangu hii? Unajua ni yani mpaka sasa hivi sielewi.
Wa so poa. Ah, mwanangu kwa noma yani.
Sema nini brother? Mimi nadhani kwa saizi ni bora tu wewe uendelee kuvumilia tu hivyo. Yaani wewe kuwa mvumilivu na yote yanayotokea. Na nakwambia hivyo kwa sababu gani na maana yangu. Ukija ukaangalia brother, wewe una elimu yako, ukija pia vile vile una vyeti ambavyo unavyo kabisa. Kwa sehemu yote ile unaweza ukapata kazi. Kwa hiyo wewe usichoke kutafuta kazi.
Mimi natumaini ukishapata kazi wewe mambo yako yote yatanyooka. Kwa saizi wewe endelea kunyenyekea. Ingawa ndo kama hivyo wana
Unajua ni kweli. Nikisema niendelee kutafuta kazi nitapata na haya mambo yatapita tu. Sema ndo hapa town, unajua hapa town watu wanaenda ile kwa mjuano. So kwamba siwezi mimi nikaenda tunaomba kazi sehemu fulani, hawezi akaniamini. Unaona? Lakini nikipata mdau nini akinisaidia naweza kupata kazi. Kwa nitaendelea tu kutafuta, sitachoka. Unaona?
Sema mimi mwenyewe kuna mchongo fulani hivi, kuna jamaa aliniambia kuna mtu anamtafuta. So mimi nahisi nitafanya naye mawasiliano zaidi kujua kitaendelea kipi. Kwa simu itaita. Usiache kuokota simu. Maana sasa hivi hata simu zangu uokoti. Sijui shida ni nini. Ndio nikawaza au ndio shemka kuteka nini?
Hamna mambo mengi, unajua changamoto humu ndani yani.
Da, sema pole sana blaza. Kama imefikia hatua hiyo.
Nishapoa.
Koma.
Bana ndo hivi mwanangu. Basi sawa, wewe usiache kuncheki.
Sasa
Kwani ni mishe gani?
mimi nahisi kwa mawasiliano, kwa ingekuwa vizuri zaidi tutafanya mawasiliano ili nikishapata formula nzima tutafanya mawasiliano. Ila ngoja kwanza nimwaishe dogo hapa maana mazake yalikuwa katoka kidogo, ngoja nimrudishe. Utaokota simu.
Hamna noma aisee.
So ukae kinyonge hivyo. Da, sema haina noma.
Poa mwanangu.
Mwangazo nuru imepotea, kwenye giza mshumaa unafifia, kiwambazo kutomelemea vyote kwangu. Ulinijaza kichwa sikuelewa, kwenye mapenzi kitanzi nikajitia,
Unajua nini baby?
Mm,
Sema kweli mwenzako gani kwa gani najisikia furaha sana.
kweli baby,
Inakuwa ni mwenye amani, sijui tu ni kwa nini, sijui ulinipa nini.
nikupe nini basi mpenzi wangu? Hivi unajua nakupenda
Ndio.
sana, ndio maana ukiona mimi najisikia amani kwa sababu nakupenda. Yaani nakupenda yani kiasi kwamba sijui nijisikiaje nakupenda mume wangu. Hey, jamaa mshamba yule.
Achana naye bwana, hapa sasa ni muda wetu kwa na mashine. Tutoe tukiza.
Hivi nikuulize kitu, umuogopi?
Sana mwogopaji kwa mfano mwanaume.
Unajua hicho ndo nachokipenda.
True.
Yaani uogopi kabisa. Alafu baby, kuna kitu nilikuwa nataka kujaribu na wewe mpenzi wangu. Unajua mi sipendi kukuona uko na yule mwanamke wako, yaani inaniumiza sana. Unajua nakupenda, mi nipo tayari kupatia watoto, lakini sitaki tuwe na yule mwanamke. Hivi unavyoruhusi kulala naye, hivi unajua inakuumiza.
Kwa siwazi kila kitu akitaji haraka mwanangu, si unajua?
Kwao utamwacha hivi, unajua naye umeanza kuwa kama muongo muongo. Ni mara ngapi unaniambia namwacha namwacha, mpaka sasa hivi uko naye. Usikute unampenda yule kuliko mimi.
No, baby. Yaani hujui tu. Yaani hujui. Sema nashinda naanzia. Anyway, unajua so point sana kukaa naye au kuongelea zile mambo. Tuongelee mambo yetu. Afu ni mwanza kuona nimesha kumisi na
Kweli ameshinda.
true.
nginje nginje kidume nikazamia uwe wangu. Ulinifunza mie kupenda, ulisema bila pesa taweza. Mbona ghafla umeanza kalenda, au tayari ndo umeshapendwa? I'm in the dark, although I'm in love with you. I feel in love again. I really need you mpenzi. I'm in the dark, although I'm in love with you. I need your love, mommy. I really love mommy. Kichwani mwangu nawaza nipate kazi, baba mwenye nyumba na kiwasha ile shazi, moyoni nyongo imetumbuka misiwezi, nasema kweli yananitesa. I'm in love with you, you make me.
Unajua ni baby. Unanifurahisha sana yani.
Kweli
Yes baby. Yaani nimeenjoy. Na enjoy kuwa naye.
hivi unaenjoy kuliko ninavyoenjoy mimi.
Naona enjoy kweli.
Naenjoy yani, unajua ile gari langu mimi nataka kuipata, wewe unatembelea.
Kweli.
Yako, yaani sitaki uteseke. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Ha? Oya. Oya, hii nini? Huyu jamaa. Hivi ni kweli mwanangu unaweza kufanya hivi? Ah, nilikuamini sana. Hem, toka. Hivi unataka kunifanyia hivi kweli? Eh? Unaweza kunifanyia hivi kweli?
Baby,
Eh?